Yo yo, mambo vipi wanangu wa Yanga, mambo vipi wanangu wa Simba, kama kawis, you already know, chata ni moja tu au vipi? Karibu wapi? Karibu Bongo. It is what it is. Oya, sasa mambo yasiwe mengi. Nimeona Mex is back. Yeah, I think hii ni project yake ya pili kwa huu mwaka, solo project ya pili kwa huu mwaka, si ndio? Ile ya Ibra na hii hapa. So hii ngoma inaitwa Ego. Bonge moja ya production ya Bin Laden, shout out to Bin Laden. Mixing na mastering kafanya Cheese and Brain, pia kapata shout out kwenye hii mistari ya Mex. And shout out to Mex. Ngoma inaitwa Ego. Drop down your comment na uniambie maana ya ego ni nini. Sawa, tusaidiane. Watu wengine kwenye comment pia wajifunze kupitia comment yako. Ukisikia neno ego ni kitu gani kinakuja kichwani? Mimi hapa wakati niko chuo nilikuwa naitwaga Ego. Yes, ndio nikaja nikaibadilisha kwa Kiswahili nikawa naitwa King Tai. Ego mnyama. You get what I mean? Sio Simba. Mambo yasiwe mengi, acha tuangalie kama yaliyomo yamo. Nimeona Mex amejisifia sana humu ndani, sijui amekaa kimya, whatever. Acha tucheki. Uprise music baby.
Bin Laden,
Afu hii nani sign ya Bin Laden ni kama ya nani? Uprise Music anaitwa nani yule? Dupi. Dupi pia naye kuna kadem kanacheka hivi hivi. Afu kanasema Uprise Music baby. So most of the time nikisikiaga hiyo sign akili yangu inasemaga ni Dupi, lakini kumbe ni Bin Laden. Bonge moja ya beat mazee.
Bin Laden.
Yeah, nilikuwa kimya kwa muda kidogo, ila naona mmepoa poa, sio kitoto. Mmesahau kurap, wengi mmekuwa mamodo. Acha kulialia kwa mameneja masoko, onesha maokoto, ukiamsha mapopo, so kudandi ya kopo, unatani ya jopo, vami ya chocho, uzami ya moto, sintani ya hii game nelali ya fofo. I've been the best tangu
Nimependa hizo onesha maokoto, ukiamsha mapopo, sio kudandia kopo, na tani ya jopo, unavami ya chocho, uzami ya moto, sintanie, you get what I mean, hizo syllables. Tania, vamia, uzamie, usintanie, you get what I mean. Nice. Na sijui inakwenda kwa nani. I hope inakwenda kwa marapa wote including me. Yeah, so ego ndo maana amesema acha apandishe ego, you get what I mean? So hii ndio ego yake hapo, ndo anavyopandisha ego yake kinamna hii. So let's get it. Yeah.
onesha maokoto, ukiamsha mapopo, so kudandi ya kopo, unatani ya jopo, vami ya chocho, uzami ya moto, sintani ya hii game nelali ya fofo. I've been the best tangu moko hajafuga afro, Rapture yupo shule nenga anafanya hardcore, waneno wengi
Toka Moko hajafuga afro. Hii Moko anamzungumzia One The Incredible. Yeah, yeye anasema yeah, yani amekuwa noma toka kipindi One The Incredible hajafuga afro. Kipindi Rapture yuko shule, Nenga anafanya hardcore. Billnass ashawahi kufanya hardcore?
Denied.
Hapana bwana Mex. Billnass hajawahi kufanya hardcore. Though the point ni kwamba yeye ni wa kitambo, unajua amekuwa mkali, amekuwa akifanya hivi vitu vikali toka ambao wao wakali sasa hivi sisi tunawajua kama wakali. Wengine walikuwa bado hawajaanza hata kufanya hii kazi, kama Rapture alikuwa bado yuko shule, yeye Mex alikuwa anafanya vizuri. Unajua toka kipindi ambacho Billnass alikuwa anafanya hardcore, sina memory ya yote Billnass kufanya hardcore. I don't know. Na kabla One The Incredible hajafuga afro. So okay. By the way, kwenye hii video, shout out to Shaidi, nimempenda sana huyu mzee huyu, ana mvi huyu mzee, ametisha sana. Yeah.
po vamia chocho, uzamie moto, sintani ya hii game nelali ya fofo. I've been the best tangu moko hajafuga afro, Rapture yupo shule nenga anafanya hardcore, waneno wengi bado hawajaanza shika passport, that's all, au niendelee? Na ndo maana kamwe sipo kwenye hizo listi, naenda kama chima keke ruka kituristi, sina ibilisi nafuatwa na hizi pisi, unahitaji brain kaya chiza nkuzimix hizi hiso, nikikaa kimya
Unahitaji brain kaya Chizan kuzimix hizi. Yeah, Chizan Brain ni super producer na legendary rapper MC, unajua kutoka Mombasani 254, na ndio mtu ambaye amemix hii kazi. You get what I mean? I think nishawahi kuwa na line kama hii kwenye ngoma ya Gifted Son inaitwa Chadulu Mentality. Kuna line moja nilisema sijui na mix na nini sijui na nini ka Chizen Brain yo.
Kuna kitu kama hicho nilisema, nimesahau, lakini yeah, so it is what it is.
Kwenye hizo listi naenda kama chima keke ruka kituristi, sina ibilisi nafuatwa na hizi pisi, unahitaji brain kaya chiza kuzimix hizi hiso, nikikaa kimya na wapa time mjisukume, hii sio fani ya kujifanya oh mimi ni kidume.
Naenda kama Chima Keke, Luka Kituristi, wote tunamjua Chima Keke, Chima Keke ni nani au vipi? Yes, mzee wa kituristi. Expensive shit. Take it or leave it. You get what I mean? So ana ibilisi, anafatwa na hizi pisi, so inaweza ikawa ni hizi pisi au anafatwa na pisi easy, anafatwa na easy pisi, unajua anafatwa na pisi kirahisi, au anafatwa na warembo, whatever you wanna call it. So ni double entendre fulani hivi, simple, but yeah, you get it. Yeah,
Sukume, hii sio fani ya kujifanya oh mimi ni kidume, wajichanganye ucheke na chozi kwa kila biti ubume, umeataka mwenyewe dingi, tunakuacha na kiki unune. Wacha nipandishe ego, wacha nipandishe,
I don't know. Ningekuwa niko na Mex ningemuuliza hii verse ya kwanza aim ni kwa nani? You get what I mean? Ubaya anatumia simu yangu, ningekuwa situmii simu hapa ningempigia simu huyu boya aniambie hii verse ya kwanza aim. Let me see. Let me see. Niko na WhatsApp hapa. Hii verse ya kwanza anampiga nani? Yaani kwa sababu unajua, na ndio maana sipo sijui kwenye hizo listi, sijui nini ubume, ufanyiwe sijui chozi ubume, unajua yani mambo kibao yani, unaelewa? So you wanna know bro, ni kitu gani? Ni hii verse ilikwenda kwenda kwa nani? Let me see kama yuko online. Hayuko online. Anyways, it is what it is. Huyu mwamba yuko online. Angekuwa yuko online ningependa kumuuliza because hii video inavyoisha pia kuna subliminal stuff going on. Kwa hiyo I don't know.
wacha nipandishe ego, wacha nipandishe ego, wacha nipandishe ego. Why the topic always me, bro? Wacha nipandishe ego, wacha nipandishe ego, wacha nipandishe ego. Why the topic always me, bro? Igwe amezama mjini, utaniambia nini? Shtua kama jini, style kama stini, na switch lugha kama price za madini. Baba Sonara sijui fake ice na mapini. Kuna ma-presenter
That's a bar. Yeah. Igwe amezama mjini. I think pia hii ndio ngoma inayotambulisha albamu yake. Sidhani kama ipo kwenye album, but I feel like ni ngoma ambayo ndo ameitoa kuikaribisha albamu yake ya Igwe. So Igwe amezama mjini, utaniambia nini Igwe? Unajua ndio Mex mwenyewe na hilo ndio jina la albamu yake. So sitaki kuzungumzia leo sana kuhusu Igwe, lakini hilo neno Igwe peke yake pia lina maana zaidi ya mbili kulingana na albamu yake jinsi ilivyo. So hicho kitakuwa ni kitu cha next time album ikidrop na vitu kama hivyo, sawa. Stua kama jini, style kama stini na switch lugha kama price za madini, Baba Sonara, sijui fake ice na mapini. So anasema ana switch lugha kama price za madini kwa sababu tunajua yeye waga anatumia lugha tatu. Anaweza kurap Kiswahili, anaweza kurap Kiingereza na huko wapi nchi gani anatokea huko, whatever you wanna call it, huko kwao huko, sawa. Baba Sonara, sijui fake ice na mapini. That's a bar because baba yake ni Sonara.
Kabisa, yani unajua, yes. So huu ni mtoto wa Sonara. So unaelewa. So kama yeye ni mtoto wa Sonara, which means unajua ukivaa fake anajua, hahitaji hata kupima, anajua bwana hili ni goroka. So akiwa anamaanisha kwamba wasanii wengi wa Bongo wanavaa fake ice na mapini, yeye ajui because yeye anajua real stuff. Unajua yeye anajua madini, madini ya ukweli, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo baba yake anadili navyo, sawa. Lakini pia ni double entendre, so wewe unaweza ukaidefine kwa namna yoyote ambayo wewe unaona inafaa, lakini inaweza ikawa sio madini. Unajua watu wengi wana fake lifestyle, watu wengi wana fake vitu kibao, sawa. So madini inaweza ikawa tu ni kitu ambacho amekitumia kuwakilisha ujumbe wake, lakini baba yake ni Sonara, anajua vitu OG. Lakini pia unaweza ukasema ajui fake ice na mapini. Unajua unaweza ukaidefine kama na mapini ngoma, yani yeye ajui vitu fake, yeye anachojua ana mangoma na mapini. Unajua sijui kama, I don't know kama it is what it is. So yeah,
Why the topic always me, bro? Igwe amezama mjini, utaniambia nini? Shtua kama jini, style kama stini, na switch lugha kama price za madini. Baba Sonara sijui fake ice na mapini. Kuna ma-Presenter wanaumia wakiambiwa Mex noma, inawakata na tema lugha ya mkato, basi press call ma-DJ na
that's a bar. Inawakata natema lugha ya mkato, bas press comma. That's a bar. Yeah, that's a straight bar. Inawakata natema lugha ya mkato, bas press comma. Drop down your comment na uniambie umeelewa vipi hiyo line. Yeah, comment yako ni ya muhimu sana. Unajua, yes. Tusome comment yako tuone kama darasa linawafikia watu na watu mnaelewa hii mistari au mna vibe tu.
price za madini. Baba Sonara sijui fake ice na mapini. Kuna ma-Presenter wanaumia wakiambiwa Mex noma, inawakata na tema lugha ya mkato, basi press call ma-DJ nasubiri maelekezo ili ya test ngoma, ila itavunja undugu na wasanii wao. Fresh mbona? But nikinukisha nje ya nchi utaona shobo. Mtanzania huyo wa kwetu ashaona tobo. Tumuongelee sana na sisi tusikose promo, na ndo hivyo best rapper wenu namfunga domo. And that's the reason
So hii part anayosema kwamba nikinukisha nje ya nchi utaona shobo, Mtanzania huyo wa kwetu ashaona tobo, tumuongelee sana na sisi tusikose promo, na ndio hivyo best rapper wenu na mfunga mdomo. So hii imeshatokea mara kadhaa like na hichi kitu amekuwa akikizungumza sana. Me, I'm just quoting for you guys ili muunderstand hizo four bars alikuwa anamaanisha nini. Mara nyingi unakuta zikitajwa list za best rappers, wanaosifiwa ni watu wengine, sawa, watu ambao ikitokea issue labda kuna mtu international amediss Tanzania, wa watu hawawafuati wale best rappers ambao wanatajwa kila siku, huwa anafatwa Mex. Kitu ambacho Khaligraph alikifanya alivyotoa ile Bongo Flava, kila mtu alikuwa "Mex, Mex, Mex, where you at? Mex, where you at?" Lakini zikiwa zinatajwa listi za watu noma ambao wanafanya noma, waga wanatajwa watu wengine. But ikifika time ambao sasa ni international, kuna mtu ametangaza vita, kila mtu anamkimbilia Mex, "Mex uko wapi? Mex uko wapi? Mex uko wapi? Mex uko wapi?" Because ndo mtu pekee ambaye anaonekana anaweza akatuokoa.
funga domo. And that's the reason I've been the greatest to make an appearance. Valuable lyrics, I'm measuring carats. Rappers will perish, embarrassed whenever I push a bro is malice. The satisfaction of carrying the feeling of marrying the game in Paris. Nico valid.
Nice. And that's a bar too. So hapa sasa ndio sehemu ambazo inabidi tuende taratibu kwa sababu watu wengi najua wameachwa kwenye hii part, but hii part iko pia na ni noma, ni noma sana. Let's get it. And that's the reason I've been the greatest to make an appearance, valuable relics I measure in carats. Tuanzie hapo. So point kubwa hapo ni valuable relics I measure in carats. Sawa. So tukizungumzia carats kwenye issue nzima ya madini kuna two meanings, lakini pia hii siwezi nikaita setup, but it might be a very good setup kwa sababu kule mwanzo alisema baba Sonara, unajua sijui fake ice na mapini, sawa. So tukija kwenye carats tunakuja pia kwenye madini, so ina connect directly na ile line ya baba yake kwa Sonara, sawa. So anasema valuable relics I measure in carats. Kwenye dhahabu carats inatumika kama kipimo cha kupima usafi, unajua purity ya dhahabu. Lakini pia kwenye diamonds, sawa, almasi, carats inatumika kama kipimo cha kupima uzito. Sijui tunaelewana? Kipimo cha kupima uzito. So anavyosema valuable relics I measure in carats, Ye ni sonara wa mistari. Ye ni kama dhahabu, anakuwa yuko measured in carats, lakini at the same time mistari yake ni kama diamond kwa sababu pia uzito wake unapimwa in carats. Do you understand? Kwa sababu hivyo vyote ni vito vya thamani. So mistari yake ni kama vito vya thamani, viko measured in carats. Najua it is what it is. Lakini hajaishia hapo. Sawa. Akaja akasema rappers will perish embarrassed whenever I push a bro, it's malice. So hapo hiyo ni wordplay ya Pusha T na kaka yake. Kaka yake Pusha T anaitwa Malice. When I push a bro, it's malice. Najua kaka yake Pusha T. So whenever I destroy a rapper ni mbaya. You get what I mean? Ndio hicho kitu alichokuwa anamaanisha.
Niko valid, ndo maana sinaga mpinzani kweli, heri mtafute wanaonikejeli, peni ko very deadly kwa semi meni wasemi kwa woga kuniona mgeni, kumbe kino miko Mbezi Ukonga tandika foma upanga na Magomeni tushatia mguu Mwafrika na gubu game nimeshika vurugu nacha misala kila bara nalalamikiwa na ndugu lugha mbili Mr. Tuna nalindwa na Mungu wait napigiwa na Sugu.
Max, man.
That's nice. Yeah, that's nice and that's clever. Unajua hapa katikati ndo maana sinaga mpinzani kweli, heri mtafute wanaonikejeli, peni iko very deadly na semi meni hawasemi kwa uoga kuniona mgeni, kumbe kino miko Mbezi Ukonga tandika foma upanga na Magomeni tushatia mguu Mwafrika unagubu. Bro, hiyo part iko na mat syllables kibao and that's the reason why ina sound very nice. You get what I mean? So hapa alikuwa anazungumza kwamba peni yake iko deadly sana, na akawa anaongelea watu ambao wanamkejeli kisa unajua yeye ni Muhindi, watu wanamuitaga Muhindi, ni kama bwana wewe you don't belong here, unajua, lakini anajaribu kuambia bwana mimi sehemu zote nishatimba. Akaonyesha hizo sehemu kuanzia Kinondoni, Mikocheni, Mbezi, Ukonga, Tandika Foma huko kwetu mzee. Transformer hapo tuko tunanua galuku hapo kwenye foma kabisa huko huko Mwembeanga huko Tandika kote nyumbani ashafika Upanga, Magomeni, unajua kila sehemu ashatia mguu. Yani so yani yeye amekuwepo hapa before, you get what I mean? And then nimependa hii setup ya game nimeishika vurugu naacha misala kila bara nalalamikiwa na ndugu, lugha mbili Mr. 2 nalindwa na Mungu. That's a bar. Lugha mbili Mr. 2. Lakini Mex tunajua unatumia lugha tatu, but si kitu kibaya. Lugha mbili and then akasema Mr. 2. Wote tunajua Mr. 2 ni Sugu, lakini yeye anajiita Mr. 2 kwa sababu ni bilingual. Lugha mbili Mr. 2. You get what I mean? Nalindwa na Mungu and then wait napigiwa na Sugu. Ina make a lot of sense kwa sababu Sugu anaitwa Mr. 2 Sugu, lakini pia yeye ni Mr. 2 kwa sababu anachana kwa lugha mbili. Wait, napigiwa na Sugu. So nishasema mara kadhaa Mex ni battle rapper, na hii setup ya mwisho ambayo ameifanya wait napigiwa na Sugu, imagine kama ingekuwa battle rap, ni bonge moja ya shit. Sawa, so mimi ngoma I feel like ni amechukua battle rap skills and then ameziweka kwenye song, which is really nice. Ingetoka audio peke yake isinge make a lot of sense, lakini kwenye video ndo sasa hiyo complete message ya hicho kipande kina make sense, which also pia is a bar. Damn. Acha tumsikie Sugu anasema nini.
Mguu Mwafrika na gubu game nimeshika vurugu nacha misala kila bara nalalamikiwa na ndugu lugha mbili Mr. Tuna nalindwa na Mungu wait napigiwa na Sugu.
Max, man. Talking
Lakini pia hapo kuna sehemu anasema Mwafrika unagubu naacha misala kila bara. Mwafrika bara la Afrika, lakini pia asili yake ni bara la Asia. You get what I mean? So that's a bar too, bro. Nilikuwa sijaiona hiyo. That's a bar. That's a bar. Acha tumsikie Sugu. Yeah.
Ya mguu Mwafrika na gubu game nimeshika vurugu nacha misala kila bara nalalamikiwa na ndugu lugha mbili Mr. Tuna nalindwa na Mungu wait napigiwa na Sugu.
Max, man. Talking about ego, you're more than that. We expect you to be representing 255 to the world like you've been doing for quite some time now. Let them kids be kids, man. When they talk the talk, you'll be walking the walk, nigga. That's Max, my nigga, Max.
Wacha nipandishe ego.
Yeah.
Wacha nipandishe ego. Wacha nipandishe ego. Why the topic always me, bro? Wacha nipandishe ego.
Wacha nipandishe ego. Wacha nipandishe ego. Why the topic always me, bro?
So hii part ya mwisho watu wengi walikuwa wanachukulia labda Mex anamdiss Lunya kwa sababu Lunya ndio mbuzi, lakini aha, Mex ananipigia sasa. Oya Chimakeke, kama kaa
Bali
wewe, sikiliza bwana, hii ngoma yako ya EGO,
unasema?
nasema hii ngoma yako ya EGO
Eh.
bado unaendelea kumchapa Subliminal ndugu yako?
Hapana, hapana. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza idea ya Shahidi hiyo. Mimi hata sikumwambia. Kaeka tu pale, lakini hiyo ni kama vile whoever thinks they are greatest look up to me. So umeona mbuzi pale ananiangalia mimi juu hivi.
Oh, okay.
Tafsiri ndo hiyo basi. Yaani hapa tusimpromote Lunya.
Oh. Ah, okay. So ni Shahidi ndio ilikuwa idea yake.
Ya idea ya director kwa kuonyesha hicho kitu, yani kwamba Mexi level yake hii. Unanisoma eh?
Nimekusoma vizuri mwanangu. Hapo nimekupata.
Poa. Alafu kesho jioni rehearsal, si utaweza kuja?
Wote mmemsikia Mex anasema hiyo ilikuwa ni idea ya director Shahidi, shout out to director. So maana ya hii part ilikuwa ni goats wote ambao nyinyi mnawafahamu right now wanamwangalia Mex kama savior wa hii rap game ya TZ. You get what I mean? Hiyo ndio ilikuwa point. And that's a bar. What do you mean? Crazy. Au vipi? So ego ya Mex ndio imeisha hivyo, haijaisha bado, yeye bado anaipandisha, lakini kwangu mimi leo ego yake ndio imeishia hapa. It's a nice track. Yeah, that's all I can say. Till next time, mimi naitwa, yeah. Peace.